Kuendelea kwa jina la Yesu tumeomba. Amen. Amen. Tunataka kujifunza somo la muhimu sana. Linaweza kuwa rahisi au linaweza kuwa kidogo si rahisi, lakini ni rahisi kwa sababu Roho Mtakatifu anatuwezesha kujifunza vile ambavyo anavyotamani tufahamu. Tunajifunza kuhusu kusababisha, to cause, kusababisha na sio kutumai itokee. Ni somo ambalo nafikiri tutakuwa na part 1 and 2, labda tukitoka hapa sehemu hiyo nyingine ya pili pia tutaendelea nalo kuhusu somo hilo, to cause and not to hope for it to happen. Kuna mambo ambayo tunaweza kuyasababisha na tukikosa kuelewa ya kwamba imetupasa kusababisha, tunabaki tukingojea yatokee. Kuna hali hii tunaongea katika hali ya mamlaka ambayo tumepewa na nguvu ambazo tumepewa. Wakati watu wameokolewa, wanapewa mamlaka. Kristo Yesu alisema, nimewapa amri, nimewapa amri. Sasa anapokupatia amri, amekupa mamlaka, inakuwa ni juu yako. Umepewa package ambayo iko tayari ya kwamba wewe unaenda kutumia. Kwa hivyo tunaenda kujifunza kuhusu mamlaka ya kusababisha mambo, na tutaona mifano mbalimbali ili tufundishe sisi katika maisha haya jinsi tunavyoishi na jinsi tunavyoendesha mambo yetu as we pray, kwa sababu vita vyetu tunajua ni vya rohoni na tuwa tunavipigana katika roho, na katika roho ni katika maombi. Unapopiga adui fulani unampiga katika maombi, unapopiga shetani unampiga katika maombi. Sasa huku kuomba, unapoomba unaomba ili jambo litokee ama unaomba ukitumai litatokea? Kuna tofauti ya kuomba usababishe itokee na ile ya kwamba unaomba ikitokea ushukuru. Sasa that's why we're saying there's a difference between kule you pray for it to happen and praying hopefully. You pray to cause it to happen and praying hopefully. Unaomba ukiwa na matumaini na unaomba ukiisababisha. Hizo ndio vitu vile tunataka tuviangalie. Mkristo anaweza kuchagua, anaomba tu na vile nimeomba natumai itatokea. Na hii ya pili ni kwamba mimi haikuwa itokee, lakini naitokeza mimi, naisababisha mimi. So Jesus gave us authority to command things. Mungu Yesu Kristo alipatia mamlaka ya kucommand, ya kuamuru mambo yatokee. Kwa hivyo kile kinachotokea hakitokei kwa bahati ili baadaye ushukuru, lakini wewe ndio unakisababisha. Marko 13. Tufungue Marko 13 verse 34. Mark chapter 13, mtu ambaye amepata anaweza kusoma. 34. Tusaidiane tu, tuweke vibration. Weka vibration itatusaidia zaidi. Haya, inasemaje hapo? Mark 13:34. Mfano wake ni kama mtu mwenye kusafiri, ameacha nyumba yake, amewapa watumwa wake amri, na kila mtu kazi yake, na kila mtu kazi yake, naye amemwamuru. Inasemaje kwako hapo? Na thawabu. Sasa kwa kizungu inasema mfano wake ni mfano imetajwa a son, the son of God. Sijui kama kuna mtu ana English atusomee.
Inasemaje?
It's like a man going away. He leaves his house and puts his servants in the charge.
Haya.
Each with his assigned task and tells the one at the door to keep watch.
Sawa. Sasa mfano wake nini? Huu ufalme wa Mungu. Mfano wake ni kama mtu mwenye kusafiri, ameiacha nyumba yake, amewapa watumwa wake amri. Yesu Kristo naye ndio huu ufalme tunazungumziwa. Alipoondoka Yesu, sisi ndio watumishi wake, akatupatia amri. Luke 9, tuangalie Luke 9 chapter 1 verse 1. Luke 9:1. Akawaita wale thenashara, akawapa uwezo na mamlaka juu ya pepo wote na kuponya maradhi. Akawapa. Sasa huyo ndio mwenye nyumba, huyo ndio mwenye kazi, akasafiri akatupatia sisi mamlaka. Thenashara anawaita kama sisi wanafunzi vile tumeitwa tukapewa amri. Kwa hivyo akawapa amri. Amri hii anapotupatia imefungwa kabisa, iko complete. Hautarudi tena kwake Yesu kuitisha nguvu zozote. Unajua kuna wakati mwingine kwa sababu ya kutofahamu tunaishi kuendelea kuomba vitu ambavyo Yesu ametupatia. Na Yesu anakushangaa, ni nini ingine unaomba siko hapo? Bwana nipe nguvu. Bwana naomba nipe mamlaka. Bwana nipe nguvu hapo. Ulipewa kitambo. Naomba Bwana, kuna vitu huombi. The moment uli get born again ukapewa, iko kwako. Wewe ndio hujui. Unarudi rudi kwa Bwana kwenda kuomba kitu ambacho kwako kiko, ni kufungua hujafungua na ili ufanyishe kazi. Kwa hiyo chochote unachoenda kuomba Bwana alishakupa tayari. Kwa hiyo anasema kwamba akawaita thenashara, akawapa uwezo na mamlaka juu ya pepo wote na kuponya maradhi. Kwa hiyo unapoendelea sasa katika shughuli zile, ni wewe sasa, inakutegemea wewe. Hili somo ni very interesting, ya kwamba nao chochote kitokee mbele yako ni wewe, ni juu yako. Yesu akasema nendeni mpoze wagonjwa. Kumbe mgonjwa kupona ni mimi ninaamua apone, kwa sababu mamlaka haya ninayo. Umepewa mamlaka ya kucommand, it depends on you. Ile pepo kutoka inakusikiza wewe. Ukigusagusa iache inatulia, na sio Yesu amekataa. Mamlaka amekupa, power yote ipo. It is the power that he gave you is enough to drive that demon out. Wewe ndio huapply. The power is enough. Ukirudi kwa Bwana, niongeze nguvu, niongeze nguvu, unapoteza wakati wako kuomba kitu ambacho ulishapewa tayari. Hakuna nguvu nyingine Yesu anakupa, alishakupatia. The problem is that do you apply it? So the authority, the power has been given to us already. Nenda ujaribu. Na pepo zinajua hiyo. Sasa pepo huwa zinajua kwamba huyu anayo mamlaka, lakini hana habari. Hana habari silaha zote anazozihitaji ziko kwake, lakini anaenda kulia kwa mlango wa Bwana wake saa yote. Nisaidie, nisaidie pale, wakati ambapo umepewa silaha kubwa hapo, hiyo silaha iko kwako, kaifungue vizuri. Yesu anakukumbusha, anakuambia I gave you the authority. Unakuja hapa kufanya nini? Nyumbani kwako umeacha weapon kubwa sana, nenda ufungulie huyo adui, utaona hawezi kukaa hapo. Unarudi unasema kumbe ninapoteza tu wakati. The authority has been given unto us and unto us. Things are done by authority. Vitu huwa vinafanyika kwa mamlaka, na tutaona haya kwa mfano tunapoendelea. Vitu huwa vinafanywa kwa mamlaka. Chochote unachoona watu wanafanya, afukuzaye mapepo, aombeaye watu wapone, ni mamlaka anatumia. Yesu aliacha kwetu. Kwa hiyo haturudi tena kwenda kuchota, tulishapewa tayari. Angalia katika Luka 20 ndio tujue ya kwamba vitu hufanywa kwa mamlaka. Vitu hufanywa na mamlaka. Anything you see happening, watu wanakuuliza umesema hivi kama nani? Watu wanataka kujua mamlaka hayo unayoongea nayo. Wakati mmoja yule aliyekuwa kiongozi wa upinzani ambaye sasa hivi hayuko, kuna wakati mwingine alikuwa anaenda kwenye umati wa watu na ana declare things, anasema ya kwamba ABCD isifanyike hapa. Watu wanauliza huyu sasa anaongea kama nani?
Kwa sababu si rais, si deputy rais, yani yuko huko hapo, but watu wanashinda huyu anaposimama na kuongea, watu wanauliza ni kwa mamlaka gani? Wakishajua ni mamlaka gani, sasa wanatii. Mtu akiingia hapa aseme hivi vitu vyote toeni nje, swali lile litafuata, mtamuuliza umetumwa na nani? Ukishasikia ni pastor amesema, tayari mtatii, kwa sababu kuna mamlaka imesema. Lakini akitokea tu mtu aanze kuongea vitu na hajatumwa na mtu, hamtafanya, kwani ametumwa na nani? Ameambiwa na nani? Mtu aje tu aseme hili kanisa linastahili kuwa demolished, mnataka kujua kwa agizo la nani? You want to know the authority. The moment you know the authority, hapo ndio action inaanzia, matendo ina. So things are moved and things are done by authority. So Luke chapter 20 verse 2 inasema hivi, ama tuanze verse 1. Ikawa siku moja alipokuwa akiwafundisha watu hekaluni na kuihubiri habari njema, wakuu wa makuhani na waandishi pamoja na wazee walimtokea ghafla, wakamwambia wakisema, tuambie, unatenda mambo hayo kwa mamlaka gani? Tena ni nani aliyekupa mamlaka hii? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaona, watu wanauliza kuhusu mamlaka inayohusika. Wakishajua ni nani ameagiza, sawa, kama ni yeye amesema basi, lakini sio rahisi watu kukubali maamri hivi hivi. So the authority really matters. Na sisi mbele ya shetani tuna matter sana kulingana na authority tuliyopewa. The kind of authority ambayo Jesus ameweka ndani yetu ndio inafanya shetani kutetema, lakini kama unajua haki yako. But sad, it is so sad ya kwamba most of us hatujui kuna kitu tuliachiwa kinachoogopewa na adui. Kwa hivyo mara nyingi tunatetema mbele ya shetani, naye anafurahia, anasema huyu acha tumtetemeshe. Angelijua mfukoni mwake ile sumu iko hapo, akifungulia vile itatumaliza hapa, lakini hajui. Sasa wacha tu tumtese vile anavyotaka. So we carry a lot of authority na tunaamua tu hatufanye chochote nayo. Kwa hivyo walipoona Yesu akitenda mambo, unajua Yesu mwenyewe alisema ya kwamba sifanye mambo haya yangu kwa niaba yangu mimi mwenyewe, si mimi, mambo haya yote ninafanya ni ya yule aliyenituma. Sasa tayari naye pia akarefer the authority ambayo inamweka pale duniani. So yale mambo yote aliyokuwa anafanya, anafanya by the authority vested in him by God. Na wale kwa sababu hawakujua, wanaona tu vitu vina happen. Wanaona vitu vina happen. Tunajua mtu anayetumwa na mfalme, tunajua mtu anayetumwa na Kaisari, tunajua mtu anayefanya kazi anda hii na hii, lakini huyu, hii mambo yanatokea kwa nguvu gani? The authority ilihitajika kujulikana ili mambo yaweze kwenda vizuri. Musa wakati alikuwa anatumwa kwa Farao, hilo nalo pia aliliuliza, nende kwa Farao nimwambie ni nani amenituma. Moses wanted to carry that authority ili izungumze, in backup iweze. Ndio maana kitambulisho, watu wanaopokuja nyumbani kwako wanasema wao ni askari na wanakuambia tunahitaji kusearch nyumba yako, unataka upate mamlaka, ujue mmetumwa na nani, warrant nini na nini, ruhusa hiyo. Kwanza wanatoa kitambulisho, sisi ni askari. Sasa ili upate kuelewa, ukiniona hapa nina mamlaka ya polisi, ndio maana niko hapa. Sasa tayari pale kama ni polisi sawa, you know. Sasa pale umejua, lakini akitokea mtu hana kitambulisho chochote, sio rahisi umpokee. So authority really works, inafanya kazi. Unaona kama mtu kadogo tu, the authority. Unaona tunaambiwa madereva, tunaambiwa unastahili ukiona askari barabarani mwenye uniform akiinua mkono usimame. Inaambiwa kabisa uniform, aliye na uniform akisimamisha usimame. So anaweza kuwa kembamba au kadogo, but the authority that he carries, the moment amevaa ile nguo tayari imemtambulisha huyu ni askari. Kwa hivyo atakachokiniamuru nitatii kutokana na mamlaka. Akitokea na nguo zisizoeleweka, inabidi tuulize, wewe ni nani unatusimamisha? Nitajuaje wewe ni askari? Lazima ni question mamlaka mpaka itokee kwanza. So unaona authority inafanya hivyo hivyo kazi katika ufalme wa Mungu. The same principle ndio inatumika mbele za shetani. The devil respects the authority so much. Anatambua na anajua historia yote, Yesu vile, yani mambo hayo anajua. Yesu anapokufa lengo lake ni gani? Ndio anataka kuharibu hiyo mpango isifanyike, na anang'ang'ana ili watoto wa Mungu wasipewe authority na wasipewe authority, na pia wamepewa, lakini pamoja na kupewa tunataka wasitambue kwamba wana mamlaka hayo. Kwa hiyo unaona ya kwamba hawa wakauliza, ni sawa huyu bwana anafanya ni kwa, tuambie. Unaona vile anasema, tuambie unatenda mambo haya kwa mamlaka gani? Tena ni nani aliyekupa mamlaka hii? Mamlaka ni ya muhimu sana. That is what the enemy or your opponent fears. Your opponent fears the authority that in which, or rather the authority that drives you. Sasa akapewa hiyo, ndio nikasema kwamba Musa alipokuwa anapewa wadhifa na Mungu, akamuuliza Mungu, nitakapoenda kwa Farao nitasema nimetumwa na nani? Alitaka backup toka kwa Mungu. Nikisimama hivi nimuonyeshe Farao kwamba ni basi anaogopa. Hii amri imetoka kwa nani? Haya, Farao, unastahili uachilie watu hawa huru. Likiwa agizo kavu bila mamlaka halitafanya kazi, halitaogopewa. Ndio maana Musa aliinsist, akasema, akauliza, nimwambie nimetumwa na nani? Ndio hapa unaona Mafarisayo waandishi wanauliza Yesu, tuambie na nani amekutuma, mamlaka hii umetoa wapi? Ni Kaisari? Ni nani? Ni Pilato? Ni nani? Yani wanataka kujua who is behind this. Aliye nyuma yako ndio anayeogopewa, aliye nyuma yako ndio anayeangaliwa. Wewe unataka kunidunga sindano, watu wanataka kujua wewe ni nani, mpaka ujieleze, utoe na document za kusupport. Mimi ni daktari, angalia vyeti vyangu ni hivi, okay, sasa niko sawa, naweza kukupa mwili wangu udunge sindano. Because I need to understand ni mtu gani, sio just some unscrupulous person ametokea tuna visindano alafu nakubali namna hiyo. Sasa turudi pale kwenye authority. Mtu anapopewa authority ni kwamba umeachiwa ile kazi, wewe sasa uiendeshe, utumie macho yako, utumie macho yako. If you're working under the Kenya Assemblies of God, na wewe ni mchungaji, umepewa mamlaka hayo. Tumepata plot kama hii. I am the pastor. I've been given the authority. Mahali ambapo kanisa litajengwa na litaangalia na litakuwa, it is upon me because I have the authority. Sirudi tena Mombasa, Nairobi kusema sasa nijenge ukubwa gani, liangalie wapi, utashangaza watu. Tuuliza, wewe ndio mchungaji? Eh, na umekuja all this way mpaka Nairobi uje kuuliza kanisa ujenge size gani, liangalie upande gani, liwe na shape gani, you don't understand your authority. Pale umeshakabidhiwa, it is under you. Na kwa hiyo sasa una uwezo wa kudirect kanisa vile unataka ikae. All this ambayo iko hapa sikuuliza kule. So long as I know inaenda kulingana na utaratibu ulio sahihi, nafanya tena kwa ujasiri wote. Na mkubwa yoyote wangu anapokuja anaridhika na hii, kwa sababu nilifanya kulingana na mandate yangu niliyopewa na wala bila kuuliza. Once umejua mamlaka yako, you don't go asking. If you are sure, you're sure what you're doing is right, you just go ahead and do, unless ni mtu ambaye unajitungia vitu vyako. Sasa Yesu alikuwa na uhakika alipokuja duniani akasema, mambo haya yote ninayofanya sifanyi kwa niaba yangu, nafanya kwa niaba aliyenituma. And he was so sure about his will such that anayafanya kwa ujasiri, anaamua nani anaona na nani haoni. Anaona tu kijana mmoja amefariki, anapitishwa, anasimamisha, anasema we, hebu simameni, na anafufua huyo, na aulize baba, nifufue huyo, anapita? Hapana, anafufua tu kwa jina la Yesu, nafufuka. Na sio kwa jina la Yesu, lakini kwa mamlaka la Yesu anafufuka, anafufua yeye. Eutiko alisinzia pale siku moja kwenye mkutano wa Paulo, akadondoka gorofani akafa. Paulo anashuka, anajua tumeambiwa tufufue wafu. Anamshukia Eutiko na Eutiko yule kijana na anamfufua, wala haulizi, baba, nakuja mbele zako, ni vipi hapa, nifufue huyu? Wewe unarudi nyuma, nilikupa mamlaka hayo, unaamua kufufua nani? Fufueni wafu. You don't go asking. Kwa hiyo wewe unaanza amua, amekufa huyo kijana.
Katika na there comes this question. Sasa tunajua ni nani wa kufufua, ni nani wa kutofufua. And one of these days nilikuwa nasema kwani hii wafu tutakuja kufufua lini? Lakini kwani tunakuja kufufua lini? Lakini hawa na nikasikia raha mhubiri wangu mmoja ambaye naye mpenda sana, ambaye hufufua wafu tu ovyo ovyo, yaani hufufua tu yeye kama kufuaga tu kama ni kama kula PK, yaani tu. Sasa nikamsikia akisema, kwanza umethibitisha kulingana na maandiko mtu huyo amekufa chini ya 70. Sasa huyu akufufua huyu. Biblia imesema ya kwamba maisha ya mtu aliyezaliwa na mwanamke mwisho wake miaka ngapi? 70. Akienda akipata nguvu 80. Sasa mtu yoyote chini ya 70 ana qualify kufufuliwa. Ana qualify kufufuliwa. Na who decides? Ni nani anaamua huyo apone? Yesu akasema kafufueni wafu. Mimi nimewapatia, fufueni. Mkiamua kufufuka wanafufuka. Mkiamua waende hivyo wanaenda. You don't come asking, nimekupa. Pozeni wagonjwa. Ukimpata mgonjwa, yule mhubiri analetewa mfu na anaanza kuomba. Kuna wakati alisema aliomba for how many hours? Aliombea mfu. Najua yani I love that. Anajua mamlaka yake. Mimi nimeambiwa nifufue wafu na siendi kuuliza Yesu kwamba huyo, nimeshajua huyu ni msichana mdogo amekufa na ameletwa. Mhubiri ametrain mpaka wahubiri wale wadogo pale. Anawaambia imeletwa hiyo, shughulika nayo. Yaani kama hivi nina wachungaji wawili watatu hapa na pameletwa marehemu. Sasa mimi hapa tayari tumefanya hiyo kazi, nawaambia Pastor so and so, fufueni huyo. Na hawaogopi, wanaenda huko. Sasa wanaomba for hours na wakati tamaa. Kuna wengine walikuwa wanamwombea mpaka wenye huyo mtu akasema, ai mchungaji, wacha tu tukazike, wacha tu. Yaani lakini the pastor was so determined. Anajua hapana, mimi nimeambiwa nifufue wafu na huyu ni wakufufuliwa. So hakuvunjika moyo, akaomba, akaomba kabisa mpaka jioni inafika. Yaani watu wamechoka. I'm just nafikiria huko pale matangani hivi, ibada imeendeshwa, wanasiasa kitu gani imeisha, alafu tunalika kanisa, then unasimama, alafu unageuza topic. Sema Bwana asifiwe, hatuziki mtu hapa, huyu tunafufua. Watu wameshajiandaa kabisa, vijana wako wamesha na kokoto pale na sementi, watu wakoroge, alafu nasema hatuna mazishi tunafanya, huyu anafufuka, ni saa 7 pale. Kwa hiyo tunataka tuombee huyu amke, huyu kijana, huyu msichana amke. Na hakuna kitu unafanya kibaya, haujakosea. You don't need to go and ask ya kwamba atafufuka ama asifufuke. Authority hiyo umepewa, ni wewe utaamua afufuke ama asifufuke. Sasa hiyo ni Biblia inasema hivi. You just need to reach that point. Useme okay. Sasa ameanza kumwombea, tuseme umekabidhiwa kama pale saa 7. Sasa ume take over, sasa umeanza kufanya maombi. Unajua inataka determination. Sababu unaweza omba katika jina la Yesu, fufuka, bado fufuka, rudi katika hakuna. Unakazana. Sasa wakaomba awa ya kwanza, ya pili, ya tatu, mpaka inafika saa 11 jioni. Sasa ai mchungaji, wacha tu tuzike. Mchungaji akakataa, sema no, anafufuka huyo, tuziki mtu hapa. Na akakazana. Because anajua kufufuka kwa huyu msichana kuko kwangu mimi, ni mimi ninaamua afufuke. So na kweli akaomba, kufika jioni pale mtoto akapiga chafya na akaamka. So akaamka, na hiyo ni kawaida yake. Na hii mambo sio ya watu fulani. Wanafunzi wameagizwa. Inaweza kuwa mimi na wewe hatujawahi fanya, lakini hiyo iko pale. Na sasa mimi inaniuma, najiuliza kwani hii wafu tutafufua lini? Na kwa nini niombee mtu? Amesema nikiekelea mkono juu ya mgonjwa anapata afya. Hivi niwekelee na anaenda narudi na ugonjwa. Kumbe ule ugonjwa tumeambiwa ni mpoze. Fukuza hiyo kitu mpaka itoke, kwa sababu mamlaka uko nayo. Kama umetimiza vile inayotakiwa. Of course kuna vigezo fulani ambavyo unastahili kutimiza. Kama hujafikia level fulani, sababu wanafunzi wa Yesu waliletewa mtu mwenye pepo na wakaicast out, wakaikemea, lakini haikutoka. Pamoja na kwamba they so determined this demon has to leave, na kweli wanaomba kwa jina la Yesu, na Yesu amesema kwamba mkikemea zitatoka, lakini hazikutoka.
Wakarudi kwa Yesu, vipi, mbona sisi hatukuweza kumtoa? Ndio pale akawaambia, nitakaa nanyi hata lini? Tena akawaambia kwamba mkiwa na imani ndogo kama punje ya haradali, mtaamuru mlima ondoka hapa uende pale. Lakini akasema, lakini namna hii haiwezi pasipo kufunga na kuomba. So pamoja na authority ni kwamba kuna nguvu nyingine, kuna level fulani ya uwezo na nguvu inastahili kufikia depending on the kind of demon that you're dealing with, kwa sababu upande ule mwingine nao wanakuwa wamezama in sacrifices na wamejikita mizizi sana kiasi cha kwamba on your side kama hujafanya zoezi lolote ni sawasawa na kupigana na mtu amefanya zoezi usiku kucha ama muda wote amefanya, wewe hujafanya, alafu unaenda kuingia ulingoni na yeye, inakuwa tatizo. Sasa tunaona viwango, sababu katika Waefeso inaongea juu ya ranks, inasema tunapambana nini na mamlaka wametajwa pale, mnaikumbuka Waefeso ile kwamba silaha zetu si za damu na nyama, bali tunapambana na nini? Mamlaka, wakuu wa giza hili, mapepo wabaya, imetajwa pale. So these are ranks ambazo zina operate. So kuna kiwango kingine kidogo hapo, kuna kingine kikubwa, kuna kingine, kuna kingine, and they go by sacrifices. Kuna wale ambao zao ni ndogo ndogo, wanatoa masacrifice za kuku. Kuna wengine tu ngazi zao wametoa sacrifice za mambuzi, kuna wengine ng'ombe, kuna wengine wameenda deep, wametoa sacrifice za binadamu, wachawi hao ambao sasa operation zao ni za juu zaidi. Now for you to counteract that, to act, I mean to fight that, na wewe pia unastahili kuwa you are strengthened enough because the kind of demon you are dealing with imekita mizizi kiasi. So kama umefunga na kuomba kwa kiwango kikubwa kizuri cha kutoshana kupiga ile, ndio hapo unaona tofauti inakuwepo. So hauokoti tu vitu kwa maandiko unaanza kuvitimiza, inategemea how ready are you. So Yesu akasema ya kwamba kuna namna nyingine itakatalia unless umefunga na kuomba. So you just need to be equipped spiritually so that the power of God is so much moving in you. It is not just a commandment ambayo iliwekwa, a promise ambayo umeipata pale na kuokota unaenda nayo. The power is very important. Kwa sababu Paulo anasema kwamba injili yangu, I'm just paraphrasing, injili yangu haikuwa kwa maneno ya ufasaha ya lugha nini na nini, lakini ya nguvu. Sasa what was driving the driving force behind Paul is the power. Kumbe mtu anaweza kutokea na andiko analiclaim mbele ya pepo, but the power is not there. Sasa kwake matokeo yatokee. Unaomba na hujakuwa na Mungu, hujaingia deep, hujabebana na nguvu, you are not charged. Ni kama unaanza kuengage simu katika kazi na haijachajiwa. Kwa hivyo kidogo iko 13% na unataka kufanya vitu vikubwa. Unaanza kurekodi video na simu ambayo iko 15%. Haiendi mbali, itakata kazi. You need to, ukijua kwamba ninaenda kufanya coverage kubwa, you need to you equip yourself, unajiweka vizuri. Wale wanaochukua video huwa wamechaji machine zao na pia wanabebana na extension cable hapo iko karibu, so that wanaweka ndani, ili kwa sababu hilo tukio la muda mrefu. Ndio unaona wakizunguka na moto because the gadget needs to be powered throughout. Na unaona pia katika ulimwengu wa roho ni vivyo hivyo. Yes, we have the authority, but for the authority to work, power is necessary. Lazima iwe hapo, is essential. Lazima iwe hapo. Ndio maana Yesu kila mara after kufanya kazi, because he had demon to deal with, sicknesses to heal, wafu kufufua, and all this needed power. Kwa hiyo kidogo kikakaa, narudi, unasikia akaenda faragani kwenda kuomba. Ameshinda hivyo jioni, nasikia akaenda mlimani kukesha kuomba. That was just to recharge himself so that niweze kupambana na maadui waliopo. Kwa hiyo sasa unaona kwamba Yesu alikuwa anaongea tu vitu vinafanyika. Anaongea tu vitu vinafanyika. Na alafu unaichukulia pale unasema mimi naenda kuongea. Umetokea tu na shughuli zako, hujafunga na kuomba, unasema kuna matanga mahali, nasikia aliyekufa ana miaka 40 naenda kufufua huyu. Unatokea hapa. Msizike na kufufua huyu. Wewe You are not charged. Wewe unatokea nitafufua huyu na uko 13%. Utaanza hapo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Na pepo wa mauti yule aliyekamata amekuzidi nguvu. Wengine wamechukuliwa, wamebanwa, ni wakurudishwa. Aliyemshikilia ana nguvu sana, wewe hujajihami. Wewe unang'ana rudisha rudisha na kuchekelea. Sasa wewe betri 13% hiyo, wacha akemekeme tu itazima sasa hivi. So na kema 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 unabaki. Hey, tuamini Mungu, ni mapenzi ya Mungu, ni mapenzi ya Mungu. Unabaki tu hapo, ni mapenzi ya Mungu, lakini sio mapenzi ya Mungu. Wewe ndio not prepared. Eh? So tunajifunza habari ya authority inayofanya kazi. Kwa hiyo kimsingi tulipoanza tunasema kwamba hii authority ambayo tumepewa kabisa, alafu it depends on you vile utakavyoitumia. So tumetoka kusoma hiyo Luka 9:1 ambayo inasema akawapatia authority. Sasa kuna sehemu nyingine ambayo pia Matthew chapter 10 tuiangalie. Matthew chapter 10 verse 1 and 8. Matthew chapter 10. Mimi ndio nilikuwa nimefungua Luka. Yes, 10 verse 1. Akawaita wanafunzi wake. Matthew 10:1, akawaita wanafunzi wake 12, akawapa amri juu ya pepo wachafu wawafanye nini? Wawatoe, wapoze wagonjwa na kupoza magonjwa yote na udhaifu wa kila namna. So ukiangalia statement jinsi ilivyo ya kwamba mimi nimewapa hiyo mwende mfanye, alafu Yesu akaenda zake, kama vile tumeambiwa ni Bwana aliyeondoka kwenda safari, akawaambia mfanyeni hiyo, nimewapa fagio za kufagia, hamtauliza tufagie saa ngapi. Keep the compound clean, nimewapa vifagio. Keep the church clean, mopa ziko, maji yako, kila kitu. You don't ask ni mop saa ngapi. Make sure wewe sasa it's upon you, vifaa vyote viko. Watu wagonjwa mitaani. Now this tells us ya kwamba wagonjwa walio mitaani ni sisi tunaamua wawe hapo, kwa sababu tuliambiwa wapozeni. Wewe akija kuuliza vipi, mbona wagonjwa hapo? Tuliambiwa kwa jina lako, niliwapa mamlaka hiyo. Mung'ang'ane, mtoe hiyo kitu, usisumbuke. Kama unaona ina resist, piga mpaka atoke. Unaona, wakati ambapo inanikumbusha wakati ambapo Elia, tutakuja kutaja nafikiri katika sehemu ya pili because we are just winding up this session ya kwanza. Tutamtaja vizuri zaidi. Wakati ambapo Elijah anaomba mvua ije sasa, after the 3.5 years, anaomba na anatuma mtumishi wake, anasema hakuna kitu, na anaendelea kuomba. So hakusimamia hiyo ya kwanza na kusema nimeomba mvua ije, na mtumishi amekuja anasema hakuna kitu, aseme sasa basi wacha kae, sababu sasa nimeshasema ije na ije na amri nimeamrisha na ije, basi Mungu ndo amekataa. No, kuna hali ya kuinsist. Kwa hiyo akakazana pale. Kuna vitu vingine tunamkazania, ndio unaona pepo inaweza kukaa ndani ya mtu itolewe for hours na mwisho ije kutoka. Hiyo ilikuwa inatokea wakati mwingine, nimekuwa kwa revival namna hii ama kwa ibada namna hii, lakini kuna mtu mmoja ameangushwa na pepo pale, ibada imeisha. And the demon appears to be so stubborn, sio kwa sababu haitatoka, lakini inang'ang'ana nayo. Na wanaomtoa wasikate tamaa. Kwa jina la Yesu, toka toka, inaweza kutake an hour, lakini finally the girl or the boy is freed. So you see, kuna hali ya kupersist, kuna hali ya kusisitiza, ni mamlaka unatumia. Nafikiri msichana wetu alitufundisha hapa kama mnakumbuka, habari ya maombi ya kusisitiza pasipo kuacha, kwamba wakati unapovunja mwamba ukipiga mara ya kwanza ni kama inadunda, lakini ile pigo la kwanza kuna kitu limefanya humo ndani, wewe ndio hujui tu, lakini unapiga mara ya pili unaona ni kama hakuna kitu kinafanyika, unapiga mara ya tatu unafanya, but if you continue, finally ule mwamba unakuja kupasuka. Ni kwa sababu ile pigo la kwanza Kuna kitu lilifanya, na la pili kuna kitu linafanya. Kama pigo la 10 ndio linakuja kupasua, ilo pigo la 10 limetegemea hizo pigo zilizotangulia. Haleluya. Limetegemea. Kwa hiyo haustahili kuacha pigo la tano pale ndio unaachia. Ni kama mti ambao unang'ang'ana kuung'oa. Kwa hiyo unavuta lakini bado uko, unavuta lakini bado uko. Alafu kata tamaa, unakata tamaa, kumbe huo mti una mizizi 20. Ulipovuta kuna kamzizi ka kwanza kalikatika, ukavuta kapili, katatu. Sasa unakata tamaa wakati imekatika mizizi 7 iko 13. So unaona umeuacha wakati if you had continued ingeendelea mpaka huu mti unang'oka. Sasa haung'oki ile kwa sababu mara ya mwisho ndio umevuta sana, bali unang'oka kwa sababu ulianza kuuathiri kutoka mwanzo. Ulianza kuulegeza kutoka mwanzo. Kwa hivyo hivyo ulivyoendelea unaendelea ku weaken. Ulianza ku weaken kutoka mara ya kwanza, na kwa hiyo itakuwa vibaya umetumia nguvu yako ku weaken huo mti kabisa, alafu unaondoka. Then mtu mwingine anakuja kufaidi hiyo, anakuja anavuta kidogo na anapata sifa zote kwamba jamaa ana nguvu kweli. Unaona ule mtu ulitushinda, ule bwana aliungoa tu. Lakini wewe ndio ulikata hizo zingine. Yeye anakuja tu kutoa. Sasa that is what happens hata wakati ambapo Ibilisi amejishikilia sana sana ndani ya mahali. Ukipiga mara ya kwanza hiyo imeenda na imepiga mahali. Piga tena mara ya pili. So unaona Elijah anapoomba vile, rudi, nasema hakuna kitu. Mara ya pili atasema hapana, kuna mahali patakatika. Mara ya kwanza, ya pili, ya tatu, baadaye hiyo mara ya sita, ya saba pale naona wingu kama saizi ya mkono mwanadamu. Tuangalie mfano mwingine ili tujifundishe ya kwamba nisikate tamaa wakati ninapoamrisha jambo fulani. Makosa ambayo tunayofanya, tunaamrisha once, nasema tumepewa amri, toka kwa jina la Yesu, natarajia hiyo toka moja aende. Sasa lakini Naamani, nafahamu habari ya Naamani. Naamani alipokuwa ugonjwa wa leprosy, alipokuwa na ugonjwa wa ukoma, aliambiwa afanye nini? Aende mto gani? Kwa sauti bana. Aliende mto gani? So, kwa sauti. Yordani, mto Yordani. Ndio maana unataka mtu aende Yerusalemu huko akuchotee maji na chupa ya Yordani, akuletee hapo, sema haya maji ndio alimponya nani? Alimponya Naamani, unaweka kwako. Haya maji msiamwagi hayo, yalitoka Yordani. Nao uchawi huo. Sasa ameambiwa Naamani, jitose mto Yordani mara ngapi? Asema bwana kwa sauti, jamani, wasomi wa Biblia, mara 7. Sasa kwa nini mara 7? Kuna fundisho gani katika mara 7? Kwa nini sio mara moja? Nao kama Mungu ameweka nguvu zake kwenye hayo maji at that particular time, kama Mungu ameweka nguvu zake kwenye maji hayo ya Yordani, kwa nini tu asitumbukizwe once na ukoma uende? Kwa sababu the water has been empowered by God, na atumbukie atoke. Kwa nini hivi nguvu za Mungu zilikuwa zinashindwa mpaka irudiwe rudiwe? Hapana, kwa sababu kuna somo tunalojifunza katika hiyo. Kwa hiyo anatumbukia mara ya kwanza, labda ukoma umeanza kudhoofika. Mara ya pili, na si kwa sababu nguvu ya Mungu ni kidogo na inaenda ikiongezeka, hapana, lakini Mungu amekusudia kutufundisha katika vita hivi vya rohoni. Kuna masuala ambayo hustahili kukata tamaa unapoyaombea. Kuna vigingi, kuna visiki ambavyo ukipiga mara ya kwanza acha kwenda, piga tu kitatoka. Mbona uwe na makusudi that this has to go. Nina uhakika ni mapenzi ya Mungu that this heart has to go. Na ndio naona mtu anaombea marehemu, anaomba lisaa la kwanza, anasema hapana, huyu atafufuka. Ile iliyo ndani yake ni kwamba huyu nimepewa mamlaka nifufue, na kwa hapa sibahatishi. Kufufuka kwake ni mimi na kuzikwa kwake ni mimi niamue. Kwa hiyo kumbe Eliya angeamua kuwanyima watu mvua, angewanyima, kwa sababu angekata tamaa kwa hiyo ya kwanza au ya pili. Umeangalia vizuri, alafu aombeombe kidogo, kaangalie, anarudi mara ya pili, kijana yule sema hakuna kitu. Asema basi Mungu atajua mwenyewe. Tulielewana miaka 3.5 ili ikiisha mvua inyeshe.
Na sasa mimi nimekumbuka it is exactly 3.5 years and rain should come. I just went to remind God now, kwa jina la Yesu. Sasa hivi tunaomba kwa jina la Yesu. Mvua sasa na ije. Bwana, kumbuka niliwaambia watu mvua itanyesha kwa neno langu, na sasa huu muda umefika, e Mungu, kwa jina la Yesu mvua ianguke sasa. Alafu hakuna watu ambao wanasema sasa Mungu anajua mwenyewe, nashukuru mimi nimeomba na mimi nimeacha. Utaacha kwa sababu hukufanya utaratibu unaostahili. So tunalifundishika pamoja na mamlaka tulionayo, kuna wakati ustahili ubanduke ukishaelewa ya kwamba unakubaliwa. Ninakubaliwa hii mvua kuileta. Nilifanya maagano na Mungu. Now this has to happen. Kwa hiyo nenda mara nyingine, mara ya pili, ya tatu, ya nne mpaka ya saba. Wingu lilipoonekana, Elia akajua sasa tayari. Akamwambia Ahabu akimbie kabla mvua haijamzuia. Yaani hapa sibahatishi. Niliwaambia watu kwa neno langu ndio hivi. Kwa hiyo unaona kwamba yule mchungaji kwanza anakuwa na uhakika, anakuwa na uhakika ya kwamba, hebu tuangalie katika, sijui tuangalie sasa hivi ama tuje kuangalia sehemu ya pili, lakini wacha wakati huu niache kipindi cha maswali kulingana na mahali tumefikia, alafu hiyo tutaingia second session, tutaendelea vizuri hapa tukamilishe vizuri. Labda kuna mtu ambaye ana swali kuhusiana na jambo hili au reaction yote, we want to comment, wataka kuchangia kulingana na somo hili ambalo tumejifunza. Unakubaliana na mambo hayo? We need your reactions. Hata kama unaona mwalimu hiyo kitu bwana ilipitwa na wewe, sema tu. Sema tu bwana mchungaji hapo nakudanganya bwana. Wewe sema kabisa.
Mimi hapo niko na swali tu kidogo.
Una swali baba?
Niko na swali kwa sababu kweli hapo tunaambiwa utaweza nguvu za shetani mpaka uwe unafunga na kuomba, na kweli unakuwa unafunga na kuomba, na hiyo mambo haitatendeka.
Ndio.
Ni kitu gani kinafanya ule mtu bidii ya kufunga na kuomba, lakini hiyo mambo haitendeki? Ni kwa sababu gani haitatendeka?
Haya, swali la baba tumelisikia hilo. Tujibuni sasa kwa mujibu wa maandiko, sio mimi naona. Naam. Arudie swali. Haya baba, rudia swali.
Nasema si nimeokoka na ninafunga na kuomba kila wakati nikililia Mungu, nafunga kwa jambo fulani, na mimi kweli nimeshaokoka na nimesema Kristo ni Bwana, na hilo jambo unaliombea halitendeki nikiwa nimeokoka hivyo, nikiwa ninafunga hivyo.
Ndio.
Ni kitu gani kinazuia hapo? Ndio nasema kinazuia hiyo mambo isitendeke.
Haya, swali nzuri hilo. Tujibuni sasa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kulingana na neno vile umetufundisha, ilikuwa yaweza kuwa halitendeki kwa sababu hujatimiza neno la Bwana, kwa sababu tunaambiwa, hata Yesu akamwambia mambo mengine yafanyike ila kwa kufunga na kuomba. Ndio umefunga, umeomba, haijatokea, lakini umeomba kwa muda gani? Kwa sababu tumeambiwa, kwa mfano kama hiyo tumeambiwa, aliambiwa akajichove mara saba. Je, umeangalia mara saba imefika ama ni mara mbili ama mara tatu, kaona hii jambo haifanyiki? Kwa nini? Kwa sababu ilikuwa lazima atimize ile mara saba. Na si hiyo tu, hata wakati unavunjika ule ukuta wa Yeriko, waliambiwa wauzunguke.